Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu. Zuchu bwana, baada ya kuwa amefuta posti ambazo siku ya jana aliweza kuziposti akimtakia heri ya siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa Diamond Platnumz. Zile posti alizoziposti siku ya jana Zuchu kaweza kuziondoa, kitu ambacho watu wengi wameibua hoja mbalimbali kwamba bwana, kwa nini Zuchu azitoe zile posti ambazo aliweza kuziposti siku ya jana? Maoni ya watu ni mengi, ambapo kuna wengine ambao wanasema eti Zuchu ameamua kuziondoa zile posti kwa sababu kwenye Instagram yake kungelikuwa na posti nyingi za Diamond Platnumz, hali ya kuwa Diamond Platnumz hajawahi kumposti Zuchu kwenye akaunti yake ya Instagram pasipo kuwa na sababu ya msingi. Yaani kama kuna watu walisema kwamba ukipita kwenye akaunti ya Instagram ya kwake Diamond Platnumz utakuta kama ni Zuchu kapostiwa basi ni kazi, yani Zuchu ametoa kazi, ametoa wimbo, so bosi wake anamposti kwenye peji yake ili watu waende wakaangalie ule wimbo. Lakini kwa Zuchu kulikuwa na hizo posti kama za kumuisha happy birthday, maposti yalikuwa ni mengi kweli kweli. Kwa hivyo watu wakasema kwamba Zuchu ndo anaongoza kwa kumposti Diamond, lakini Diamond yeye hata hahangaiki na Zuchu. So watu wanasema hiyo ni sababu ambayo Zuchu jana aliweza kuona hizo comment na akawa ameziondoa zile posti. Lakini kuna wengine ambao wakasema kwamba Zuchu anahangaika na Diamond Platnumz, aliyakuwa Diamond Platnumz hata kuja kumuoa. Kwamba kuna wengine jana nilikuwa naona kwenye comment wanasema kwamba sasa Zuchu unavohangaika hivyo na Diamond Platnumz una uhakika atakuja kukuoa? Watu wengine wakasema kwamba kumuoa ni majaliwa, yani mtu kuolewa ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu, au sio? Mtu kuolewa au kuoa ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu, kwa hivyo hawezi kuforce ndoa. Diamond Platnumz akitaka atamuoa, asipotaka hatamuoa. Kwa hivyo watu wakasema kwamba ni moja pia kati ya kitu ambacho kimefanya afute ya hizo posti. Unaona bwana, afute hizo posti na abakize tu posti moja ya msingi. Ni kama ambavyo Diamond Platnumz yeye pia alisema kwamba ukiona ameposti kitu kwenye akaunti yake Instagram, basi hicho kitu ni kina maana kweli kweli na sio kuposti posti tu. Ndio maana tukipita kwenye akaunti pia ya Zuchu sasa hivi na yeye naona ameanza kufuata zile nyayo za Diamond Platnumz, na yeye by the way aliweza kuondoa kila kitu kwenye akaunti yake ya Instagram, na kuanzia tarehe 18 Aprili ndo akaanza kuachia posti, na posti ya kwanza kabisa tarehe 18 Aprili ilikuwa ni wimbo wa Romeo ambao ni wa Darasa, kamshirikisha Zuchu. Unaona bwana, na kuanzia pale akawa tu anaposti picha zake picha zake picha zake, ya tofauti na vile ambavyo alikuwa mwanzo anamposti Diamond Platnumz bila hata sababu za msingi, anamposti tu na nini, lakini sasa hivi wala Zuchu huwezi ukakuta hiyo kitu kwenye akaunti yake Instagram. Ameondoa kila kitu na amebakiza picha zake tu na kazi zake basi. Lakini kumuona Simba la Masimba anazurura zurura kwenye peji ya Zuchu bila mpango maalum, hapana. Haya bwana. So ndo hivyo, Zuchu kaweza kuziondoa zile posti zote za jana, na watu wanasema sababu ndo hiyo kwamba bwana Zuchu ndo mtu ambaye alikuwa anaongoza kwa kumposti sana Diamond Platnumz, hali ya kuwa Diamond Platnumz bwana yeye haja ukipita kwenye akaunti yake hajamposti sana Zuchu, na akimposti Zuchu anamposti kwenye kazi, lakini Zuchu yeye kuposti ovyo ovyo akaona hapana, wacha na mimi niondoe. Takusomea maoni mawili matatu ya watu kwenye hii posti ambayo kaweza kuibakiza Zuchu akiwa yeye pamoja na Diamond Platnumz. Huyu akaja akasema, acha nisome tena comments.
Kwa sasa kwamba kama unafurahi mahusiano yao na unawaombea wadumu, basi tujuane hapa. Yakasa pia kwamba mposti na watoto wake, mposti na mtoto wake Nasibu Junior. Huyu akaja akasema kwamba kaja akasemaje? Anasema kwamba mfunge ndoa tu bwana. Maana mnapendezana sana. Kwa sasa kwamba happy birthday. Kwa sasa kwamba hiyo party inafaa ingeenda kufanyikia nyumbani kwa P Diddy. Yakasema kwamba shida ni mwenye alileta story ya P Diddy. Au akaja akasema pia kwamba utatumika sana Zuchu, lakini kuolewa hautaolewa ng'o. So huyu hapa anamwambia Zuchu kwamba atatumika sana, lakini swala zima la kuolewa kidogo itakuwa ni changamoto. Kwa sasa kwamba my family, kwa sasa kwamba wacha wapige, kwa sasa kwamba we Zuwe utatua. Happy birthday to King Diamond Platnumz. Much love, Mungu awaweke inshallah. Congratulations your husband, my life needs kwamba congratulations to your husband, my life needs happiness. Sasa kwamba simuoane tu jamani. Sasa jamani, ona mlivyopendezana hapo. Au akaja akasema Didi yule, kwa sasa kwamba ewa, kwa sasa kwamba hivi ndo tunapenda sasa Dazu. Heri ya kuzaliwa Simba, nani mwingine Kazum. Au akaja akasema kwamba sasa umefurahisha, kwamba sasa umenifurahisha, wacha niende nikaoshe vyombo. Kwa sasa kwamba enjoy your day Chibu, more good life. Huyu akasema kwamba love beats, penzi liwe pale pale inshallah. Kwa uwezo wa Allah awape ndoa inshallah. Kwa sasa kwamba haya moja mnunue maua na perfume. Kwa sasa kwamba sasa itakuwaje hapo? Mama anataka mwanae aoe mcha Mungu na anayeswali. Huyu akaja akasema pia kwamba umesikia mama anataka mkwe mwenye mke mwema, kwa hiyo jitahidi Zuchu. Kwa sasa kwamba umemwekea na wimbo wa shemeji yake, si ungesema happy birthday baby wangu.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.